Tupata wapi maelezo kwamba tukifunga twasamehewa? Suratul Ahzab aya nambari 35, Mwenyezi Mungu asema wasaimina wasaimati walhafidhina furujahum walhafidhati wadhakirina Allaha kathira wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfira wa ajran adhima. Wanamume wanaofunga, wanawake wanaofunga, Mwenyezi Mungu amewaandalia msamaha wa ajran adhima, na malipo makubwa matukufu. Ulama wakasema ajran adhima ni pepo. Anayefunga anaingia peponi akifa. Kwa tusikiliza darsa kule na kusanyiko la wakina mama, Sheikh Maulid anasema nyinyi watu wa peponi, nyinyi wakina mama, lakini sharti ili kupata pepo mfe, ili kupata pepo ni kufa. Kwa hiyo funga yasababisha yule mfungaji akasamehewa madhambi. Nani katika sisi atasema sina madhambi? Ni nani ambaye ni maasumu hapo? Kuna hata mmoja. Kwa hiyo kufunga si adhabu, bali tutajisafisha na maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Unaona, funga twasamehewa madhambi yote tuliyokwisha kuyafanya. Pia funga, sisemi yote kumi, nasema matatu tu. Funga yaleta ashafaa, kuombewa. Yule mfungaji siku ya Kiyama ataombewa. Ataombewa na nini? Ataombewa na funga. Hii somo itakuombea siku ya Kiyama. Mtume Muhammad, msalieni Mtume Muhammad. Usipomswalia Mtume wewe bakhili. Bakhili. Wewe ni bakhili kama bakhili wengine. Na kuna tafsiri ya mtaani inayotolewaga, wewe bakhili mkubwa. Bakhili ni mtu asiyetekeleza sheria za Mungu. Ndio nani wewe? Bakhili. Sio yule uliyomkuta dukani anakunywa soda, mtu anakunywa soda alafu anakwambia bwana, mimi ninunulie soda. Anakwambia sina hela. Huna hela, wewe una 500 umeweka mfukoni. Wewe bakhili mkubwa. Ah, si huyo. Huyo amenunua soda yeye kwa siku hiyo au kwa muda huo hakuwa na matumizi ya kumnunulia mtu mwingine soda. Kwa hiyo huyo hatupati tafsiri sahihi ya kusema bakhili. Bakhili ni asiyetekeleza sheria za Mungu. Tumswalie Mtume Muhammad. Tumeambiwa Mtume akitaka tumswalie, usipomswalie wewe bakhili, maanake hujatekeleza sheria ya kumswalia Mtume. Funga inamwombea mtu. Tumpata wapi maneno hayo? Ni hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Amr. Mtume asema asiyamu, sikiliza vizuri, asiyamu wal Qur'ani yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama. Funga na Qur'ani hivi viwili vitamwombea mtu siku ya Kiyama. Kwenye mahakama ya Mungu wanakuja mawakili wawili. Kwenye mahakama ya Mungu wanakuja mawakili wawili. Mawakili hao ni saumu hii unaofunga leo na Qur'ani. Hawa ndio mawakili wanaosimama mahakamani kuombea. Na lazima uelewe, Mtume alikuwa fundi sana wa kusema kule mahakamani ukiweka mawakili wawili, wewe kuna asilimia nyingi waweza kushinda hiyo kesi. Alafu ukiweka mahakamani mawakili, kwa sababu kule mahakamani kuna lugha zao wale mahakimu wanajua kuzizungumza. Kule mahakamani wale mahakimu mawakili kuna lugha za mahakamani wanajua kuzizungumza. Pengine ukiwa wewe mwenyewe peke yako kama wewe waweza usijue cha kusema mahakamani ukababaika. Haki ni ya kwako kweli, lakini kwa sababu unababaika ukakosa ile haki. Lakini ukiweka mawakili wanajua lugha zinazotumika mahakamani. Kwa hiyo katika mahakama ya Mungu mawakili watakaomtetea mtu na kumwombea aingie peponi asiadhibiwe kwa mujibu wa Mtume Muhammad, Qur'ani na nini.
Kwa ukifunga, funga itakuja kusema ya Rabbi, huyu msamehe, huyu asiende motoni, huyu anaingiaje motoni huyu? Itasemaje? Tusubiri huko, lakini itamwambia mtu. Mwenyezi Mungu ajalie funga zetu zikubalike inshallah, ili ziweze kwenda kutuombea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi yako.